Siujui una rangi gani mchawi. Hapa nilipo mnaponiona siuelewi tangu kuzaliwa kwangu, lakini ninaambiwa mchawi, naambiwa nawangiwa watu, nasimama madirishani nikiwa uchi. Kwanza nashangaa mchawi anasimama madirishani akiwa uchi. Tangu lini mchawi kawanga uchi?
Hamna kitu kama hicho.
Lakini ndo kwanza watoto wananifuata, wakubwa wananifuata, nawasaidia. Mzazi akizaa mtoto mimi ndo wa kwanza nafuatwa, namtia mzazi. Ningekuwa mchawi mtu nisingemfanyia pale pale kwenye uzazi. Na uzazi pale ndo kuna kuaga pale ndo patamu kweli pale kumfanyia mtu. Pale kuna raha yake pale, mtoto ukimtia maji pale ndo kwenye raha yake pale. Unachukua kila kitu. Lakini wote watoto wao wazuri, wote tena angekuwepo babangu ningekuonyesha. Hao watoto niliwatia maji mimi. Mpaka ile vipande vya baba. Bibi bibi mtindo mmoja. Lakini ndo kwanza leo inaniuma baba, lakini nasema mimi namshtakia Mwenyezi Mungu. Mpaka leo namshtakia Mwenyezi Mungu. Kama mimi mchawi nasema hivi tutaenda kuonana kesho umri kiyama. Kama mimi mchawi tutaenda kuonana kesho umri kiyama. Lakini nasema hivi inshallah Mwenyezi Mungu. Na hapa nimeshati ya udhu naenda kuswali. Nasema jamani sitaki. Jamani nasema sitaki jamani. Mwenye lake kama ana mambo yake afanye tu. Mimi sitaki jamani nasema. Umbea mtaa mimi sina baya.
Tatizo upendo, tatizo kismati.
Mimi sina baya.
Anaiba huku anapigwa analetwa kwa huyo, huyu ndo bibi yake.
Mimi sina baya na mtu yoyote, sina baya na mtu yoyote. Baba unavyoniona mtu ana shida nampa 10, 15, 20, 30. Kafanye mambo yako. Akipata ananirudishia. Wema wangu baba ndo kila siku naambiwa wema unaponza.
Unaponza.
Lakini mimi nasema hivi inshallah Mwenyezi Mungu kama mimi mchawi, kama mimi ninawanga usiku, Mwenyezi Mungu atawahukumu wao pamoja na mimi ninawanga. Inshallah mama nakuomba samani. Naenda kuswali.
Ah, pole mama. Ah, asante sana. Ah, jamani watu wa Buguruni mwache kumwambia mama mchawi. Ehe. Karibu mama na jambo lako.
Asante mwanangu. Mimi na dukuduku langu. Kuna mtu huyo nilimleta ndani ya nyumba. Halikuwa anatapatapa. Nikamwambia mwanangu maisha hayapo hivyo. Chumba hicho hapo. Nitakupiga kiki kwa kila hali. 20,000 tu uanze maisha. Mtoto yule nikakaa naye. Baada ya kuanza kupata yale maisha tu anatoka na wenzake. Basi akaanza maneno maneno. Mmemuona yule mama na anamloga kakaangu huko, wakati mimi nina mume wangu nimeolewa nina miaka sasa ndani ya 10 karibuni namaliza na 20.
Wacha we.
Yeye ananifikiria mimi tena kwenda kumloga mtu ambaye sipo naye tena. Tumezaa tu. Umeona? Anatoka na pale anakuja bado hajamaliza kila akikaa. Anafanya kazi ya kumtoa mwanawe tu mimba, yeye namuhusu. Yeye kashatoa ngapi?
Haimuhusu.
Kashatoa mimba ngapi?
Makofi tafadhali jamani.
Kapata mimba huko na mwanamme mwingine. Kaja ndani kakaa na mwanamme mwingine. Kaona nifanyeje mie mtoto ana baba wawili. Kaamua katoka na pale, yule yule alionipeleka hospitali. Huko alipo popote alipo akome tena ashike adabu yake.
Ndio.
Mimi anihusu kikeni wala kiumeni. Tena akome.
Ala.
Mwanangu hajatoa mimba hata siku moja. Ana mtoto wake sasa hivi anaitwa Mama Dylan.
Wacha we.
Akitaka aje kumuona saa yoyote na muda wowote.
Jina lina swaga.
Mwanangu anaitwa Dylan, mjukuu wangu anaitwa Dylan.
Wacha we.
Habari ndio hiyo, popote alipo zimfikie yeye anayetapatapa kila anapokaa na wenzake anagombana nao ndani ya nyumba, kaenda kagombanisha watu. Lakini Mungu mwalimu bwana, Mungu afundishwi na Mungu apangiwi. Kiboko kimempiga humo humo ndani, kama mtaa huku anautaka.
Wacha we. Naona kama una jambo dama. Mimi kazi yangu kunyanyuka tuna maiki yangu, sina baya.
Jamani, nimechoka kunyewa mlangoni kwangu kila siku nanyewa. Sijui kama mchawi au mtu wa kawaida. Wananinyea lakini riziki napata, kula na kula kama kawaida. Mchezo wa kuninyea mlangoni nashindwa hata kupika. Ukipika mavi yamedondoka, matokeo yake yataingia kwenye chakula. Naogopa hata kukaa mlangoni, nakaa ndani kwangu kuosha vyombo ndani, kufua wanangu, tukitaka kula tufungeni milango. Na sasa hivi kipindupindu kishaanza. Sitaki waninyee, wananinyea mavi kila siku mapya. Nimemaliza.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Lokoma TV, mimi nikukumbushe tu usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kushare na kulike ili uwe mmoja kati ya sisi. Mpaka hapa nadhani nimemaliza jamani, au kuna la nyongeza? Ehe, kwa mnataka kuambia wanaolipa huyo kukopa
na kulipa
na asiogope serikali.
Asiogope serikali.
Unyama unyama.
Unyama unyamani tu.
Aya, asante sana mpenzi mtazamaji wa Lokoma TV, tukutane tena wakati ujao. Bye bye.